Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amependekeza lugha ya Kiswahili ifundishwe nchini Comoro na kuwa Tanzania iko tayari kutoa walimu na vifaa vya kufundishia. Rais Dr. Samia alisema hayo wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa Umoja wa Visiwa vya Comoro yaliyofanyika katika uwanja wa Malonzini Omnisport mjini Moroni siku ya jana. Ifuatayo ni hotuba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho hayo.
Eneo letu la kusini mwa Afrika limegawanywa kuendana na lugha za watawala wa kikoloni. Tumegawanywa kwa wale wanaosema Kiingereza, wanaoongea Kifaransa na wale wanaoongea Kireno. Lugha pekee ya Kiafrika inayoweza kutuunganisha au kuunganisha watu wetu ni Kiswahili. Hivyo, ili kujenga umoja, nitumie fursa hii kupendekeza kwamba Kiswahili, lugha ya mawasiliano, elimu na biashara kati yetu, ifundishwe mashuleni na kutambulika rasmi hapa Comoro. Tanzania iko tayari kusaidia kutoa walimu na vifaa vya kufundishia. Tukumbuke kwamba Kiswahili ni urithi wetu wa pamoja na ni daraja la maendeleo baina yetu.